Mwanamke mzuri ambao unanisikiliza, nimetamani leo pia nishirikishane hili na wewe. Ukimwona mahali mwanamke fulani anafurahia mume wake, saa nyingine ni kawaida unatamani da, yule mume angekuwa mume wangu, mwenzetu ana bahati. Ngoja nikwambie, wanawake waliofanikiwa kwenye ndoa zao huwa kuna vitu tu hawasemi, lakini naomba leo nikufahamishe, kuna sacrifice walitoa, kuna vitu walivifanya, kuna mida walijikataa, walikuwa wanawatengeneza waume zao. Sadaka ambazo tukikwambia leo uzitoe, kwamba tii mume wako, unasema mume gani wa kumtii? Heshimu mume wako, unasema mume gani wa kumheshimu? Mhudumie mume wako, wewe mume wa kumhudumia yuko wapi? Yaani kila kitu ambacho unaambiwa leo ukifanye kwa ajili ya mahusiano yako, kwa ajili ya ndoa yako, unaruka. Lakini naomba nikwambie kuna mahali mwanamke fulani anayejitambua alivifanya, alisweat, kuna muda aliumia, lakini alivifanya kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitaka. Leo anafurahia ndoa yake, na wewe unakaa hapo unasema mwenzetu una bahati. Hana bahati, kuna vitu alivifanya. Kama unataka mume mzuri, my dear friend, hakuna ambaye ni ready made. Huyo huyo wakoko unayemwona mbaya, siku akienda kwa mwanamke anayejitambua atakuwa mzuri. Kwani mara ngapi sisi tunaona wanaume wana divorce, wanasema mwanaume mbaya, lakini akaenda akaoa tena, huyo mwanaume si ndio akawa mzuri tena? Nini kimefanya kuwa mzuri? Mwanaume yeyote anayekutana na mwanamke ambaye anajitambua, ambaye yuko tayari kutoa kitu kwa ajili ya mahusiano yake, hayo mahusiano yataenda.